Ukatili wa kijinsia bado haijafika kwenye jamii, kwa maana kule chini. Kwa hiyo wengi bado hawajui jinsi ya kujikinga, jinsi ya kushtaki na kadhalika. Lakini jambo la pili ambalo mimi naliona nalo ni zito, madawati ya ukatili wa kijinsia yako ndani ya kituo cha polisi. Kwa hiyo hata mtu akiwa anataka kwenda anapata hofu ya kuingia ndani ya kituo, na kunakuwa kuna kichumba ndani ya kituo, lakini kichumba kile anakuwa hapati privacy. Kwa hiyo labda tunaweza tukaangalia namna gani ambavyo tunaweza tukafanya madawati haya ya kijinsia hata kama yako kwenye eneo la polisi, lakini asiwe ndani ya kituo cha polisi. La tatu, sio vituo vyote vya polisi ambavyo vina madawati haya ya kijinsia, angalau kwa kule mkoa wa Kagera. Jambo la nne, nadhani wakati umefika sasa MTAKUWA itambue pia ukatili wa kijinsia unaofanywa mitandaoni, kwa sababu kuna ukatili mkubwa sana wa kijinsia unaofanywa mtandaoni, na wakati MTAKUWA inaandikwa bado ushirikishwaji na hata matumizi ya mitandao ya kijamii yalikuwa hajashamiri. Lakini hivi sasa kuna ukatili mkubwa sana wa kijinsia mtandaoni kwa watoto wa kike, wanawake wafanyabiashara, wanawake viongozi, na hata sisi wabunge wanawake ni hatari. Kwa hiyo mimi naomba nipendekeze tuone namna gani ambavyo tutaongeza swala la ukatili wa kijinsia mitandaoni katika moja ya vitu ambavyo MTAKUWA inaangazia. Jambo la mwisho ni afya ya akili. Nadhani wengi tumeona matukio mengi sana ambayo yanaendelea kutokea, lakini wakati umefika tutambue swala la afya ya akili. Wizara hii kwa kushirikiana na wadau tuone namna gani ambavyo tutaweza, yani Watanzania waone ni kawaida kwenda kuongea na mshauri nasaha, yani psychologist, therapist. Kwenye shule zetu pengine wawepo our counselors. Yani tufike mahala isiwe ajabu mtu kwenda kuongea na mtaalam au mtu yoyote ambaye amesomea swala husika ili aweze kupunguza au kuelewa namna ya kukabiliana na msongo wa mawazo, kwa sababu swala la matukio mbalimbali ambayo wengi tunaamini yanatokana na msongo wa mawazo ambayo yanachangia afya ya akili. Wakati umefika tutambue kwamba tunayo changamoto kubwa na tuone namna gani ambavyo tunaweza tukakabiliana na hali hii.